Yeye walikuja wakasalimiana na rais wetu Uhuru Kenyatta. In the first time in history tukaona bidhaa za watu wetu ambao wanafanya biashara Nyamakima zikichomwa. Vile walishikana na handshake, bei yetu ya maziwa ikashuka, bei yetu ya majani na kahawa ikashuka. Na sasa ameona hiyo haijatosha, anaona hajatesa watu wetu kwa kutosha. Ati sasa anatuambia akiingia atachoma mitumba ya watu wetu wenye wanauza. Nataka nimueleze kama yeye anajihisi yeye anaweza fanya hiyo, ajaribu kuguza mtu mmoja ya mtumba, atajua sisi ni watoto ya Mau Mau, atajua hajui. Yeye ni mtoto wa vice president, alizaliwa kuvaa suti ya pesa mingi. Aachane na mahasla wavae kile wana afford kuvaa na kulipia. Mimi nataka niseme ni jambo mzuri sana. Sisi kabla tuvuje bunge tukapitisha pesa ya kusaidia vijana na kurudisha kazi mtaani. Na hiyo kazi tunasema ipewe vijana wote bila kuangaliwa rangi. Hiyo pesa tulipitisha ni mingi. Ya pili, naambia Kibicho na Matiang'i, kabla tuvuje bunge, kazi mtaani tulipitisha kijana atakuwa analipwa shilingi 1,000 kila siku. Sasa nasikia ati Kibicho na Matiang'i ati wanakata hiyo pesa ingine wanapelekea mzee wa kitendawili afanye siasa na kazi ya vijana. Tunawaambia walipe ile pesa tulipitisha bunge. Every youth, every cohort, 1,000 shillings. Sio hiyo 455 wanatapeli vijana wetu nayo. Walipe pesa yote, na mimi nawaambia hiyo lazima walipe. Hawataibia vijana wa Kenya nikiangalia kwa macho.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.